All kings, above all nature and all
Dada, naona kuna malaika ambaye amewahi kuja nyumbani kwako. Unatoka wapi?
Ngaramtoni.
Naona kuna malaika amewahi kutembelea usiku. Nilipokuangalia nikaona malaika, alafu ukoo unamjua. Nikaona anatokea kama mtu anaitwa Sumbe. Umewahi kumuona mtu?
Alikuwa mchungaji wangu.
Alikuwa mchungaji wako Sumbe. Okay. Nikaangalia, nilipoona akatokea malaika pap, nyumbani usiku. Ilikuwa kwenye muda wa saa 3. Nikaona kitu kinatokea pale. Na ulikuwa unalia unamhitaji Mungu sana kwa sababu ulikuwa unapitia kwenye shida sana.
Ni kweli.
Na ile shida ilikuwa inakusababisha unalia, sabuni, mume wangu. Nikaona malaika anakimbia, akasema huyo msaidie, huyo msaidie, huyo msaidie. Akaja, kuna mtu alifariki karibu na wewe. Kuna mtu alifariki.
Ni kweli baba.
Alipokuja yule malaika akasababisha kuna mtu alifariki. Huyo malaika alikuja akafanya mauaji kwa sababu ulikuwa wewe ufe.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Nikauliza kwa hiyo nifanyeje? Akaniambia muombe sasa kile anachohitaji akapate kupokea, kwa sababu alikuwa afe siku hiyo, lakini nilimtuma malaika haraka sana, na ili ujue kwamba ni malaika, nikaona mtu ambaye anatokea na yeye alikuwa anaitwa Sumbe.
Sema ni mchungaji wangu alinifungia ndoa na sasa hivi nimeshaachana na mume wangu. Mume wangu ni mtumishi na
Usiseme yote. Mimi najua kilichofanyika na nijua Sumbe alikuwa anafanyaje. Tulia. Nani anataka nimchimbulie vitu? Mungu akaniambia tena, ananiambia unalia ndoa yangu. Alafu ikatokea na yeye wakati ule anakufa naye aliumwa, lakini hakusema ule pastor. Na ilikuwa impate na yeye kwa sababu hawalichochea na mpaka wanaunga mkono mpaka leo.
Ni kweli.
Wanaunga mkono na hiyo kanisa na huyo mtu anaunga mkono kwamba ndio utoke hivyo. Na wakati yeye ndio aliingilia hiyo ikawa hivyo. Hiyo pastor. Yeye ndiye ameingilia, maana amemchukua mume wako akamweka karibu akakuacha wewe.
Kweli. Kweli.
Kuombea mwanangu, na utakuwa mtoto wa hapa. Na Mungu ataenda kukubariki.
Ni kweli baba, napokea.
Na achilia mapenzi ya Mungu atokee kwako na ile malaika ambaye alikuwa anakuja. Come on, tayari. Tayari kabisa. Tayari kabisa. Kila kitu imekaa sawa. Nimekupa kibali na natuma malaika hata anyang'anywe huyo mtumishi atoke kwa Sumbe arudi. Ngoja, ngoja, nimrudishie, nimrudishie, nimrudishie. Piga, piga.
Mnyanyue juu.
Dada. Dada, bado unampenda? Unampenda mume wako?
Nampenda baba.
Okay. Nisubirie mwanangu. Mtengenezaji mtengenezee mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka.
Yes.
Mahali palipobomoka.
Tengeneza.
Mahali palipobomoka.
Tengeneza.
Mahali palipobomoka.
Tengeneza. Tengeneza. Tengeneza.
Dada, nataka nikurudishe.
Amina baba.
Sikiliza, si amemshika.
Ndio.
Sasa ngoja nikuonyeshe mwenye kamba ngumu nzito ni mimi au wao.
Asante baba.
Kile ambacho kinamfarakanisha naye, kile ambacho kilifanyika akakuona amna na wao wakaungana na kikundi cha maombi, wakaungana kwamba wewe ni agent.
Ni kweli, ni kweli baba.
Wanasema wewe ni agent.
Niliitwa mchawi.
Na hana uchawi.
Niliitwa mchawi baba.
Na hana uchawi.
Kanisani waliniita mchawi. Waliniita mchawi.
Wait, wait, wait my daughter. Unaona unabii?
Nimeona huna hatia yoyote. Na nimeangalia mpaka hakuna uhusiano wa kichawi na wewe.
Ni kweli baba.
Hakuna. Mungu ananiambia umetoka muda gani?
Tuna miaka 4 sasa hivi tangia tumeachana.
Nene. Umeenda kwa waganga wangapi baada ya kutoka?
Sijaenda kwa mganga yeyote.
Hujaenda kwa mganga.
Hapana.
Hujaenda kutafuta dawa.
Hapana.
Wewe umetulia tu nasema Bwana nisaidie. Okay. Leo hii nisikilize. Leo hii nafarakanisha aonekane na yeye mchawi atoke pale na mkutano. Mambo ya kumwambia mtu mchawi tuachie manabii. Sio kikundi fulani cha maombi kinakaa kinakuwa na hisia. Nasikia kuna harufu ya uchawi. Wewe unanijua?
Hapana.
Tumewahi kukutana?
Hapana mtumishi.
Hujawahi kuingia ofisini kwangu?
Hata siku moja.
Na kanisani?
Nilishakuja.
Ulishakuja kanisani ukatoka zako.
Ndio.
Hujawahi kuniambia habari zako za shida zako?
Hata siku moja.
Nimejuaje?
Ni unabii.
Sasa hiyo ndio kazi ya manabii. Usiingilie kwenye maeneo ambayo haupo. Sio unakuja wewe ni askofu unaanza kutoa unabii. Mtu ni mchawi. Na unaharibu watu. Mchungaji unainuka tu kawaida, haleluya. Na kuona una nyoka, una vichwa vitatu. Unaikiti, achia manabii kazi yao. Chunga vizuri, fundisha vizuri, waombee vizuri. Lakini habari ya kutoa unabii waachie manabii. Wewe unasemaje mzee?
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Si ndio?
Waache maigizo.
Hata wewe unashangaa Mungu amekuonekaniaje?
Ndio baba.
Kuanzia leo uwe na amani, utatafutwa.
Amina.
Utatafutwa.
Napokea baba.
Utatafutwa.
Napokea.
Utatafutwa.
Napokea.
Power. Wakati amekuchukua ilikuwa kuna vita vikali sana.
Ndio.
Ilikuwa kuna vita mpaka hata mwenyewe ulikuwa unaona sasa hii itakuwa ni kitu gani, maisha gani? Na hiyo ndio kilio chako mpaka sasa, kwa sababu naona inatokea na ametokea mwingine mwingine ambaye ulifikiri naye akaja akafetuka. Na ulifikiri huyu atakuwa, huyu atakuwa, lakini namuona yule aliondoka. Akakata kabisa, hataki hata mawasiliano na wewe.
Ndio.
Na kuna nani alikwambia, nani alikwambia atakupa mtaji?
Kaka yangu. Kaka yangu.
Ambaye bado unasubiri tu mtaji lakini bado. Nani huyo?
Ni kaka yangu.
Kaka yako yuko wapi?
Tuko naye sasa.
Mbona hajakupa huo mtaji mpaka leo unaona moyoni umekaa hivi kama kupokea, lakini hapokei. Mwambie jirani acha kudanganya watu.
Acha kudanganya watu.
Sasa mtu gani huyo anaona kuna kitu unasubiri, kuna hela unasubiri. Na anakaa hapo ndio amekaa anatamani ingetokea huo muujiza, msogeza hapa. Ili aweze kufanya vitu vingine lakini imeshindikana. Mpaka naona kuna mwingine anataka kumpeleka, ulikuwa una sijui grocery, grocery, grocery. Yaani anatafuta kitu ya kufanya mpaka hata yuko tayari sasa kufanya chochote. Dada, kitu ambacho naweza nikakuombea, na kuombea upewe mtaji, kwa sababu utakapopata huo mtaji utapata akili nyingine.
Amin.
Na kwenye kufanya biashara Mungu atakukutanisha na mtu, maana huyo ambao uko naye mpaka sasa sio sahihi.
Napokea.
Sio sahihi.
Napokea.
Amechoka. Nani anaitwa John?
Sijui.
Mjui John? Nataka nikuunganishe naye maana jina lake linakuja.
Amen. Napokea.
Nikuunganishe na John ili asikutese tena, mtu mwingine asikutese tena. Uko tayari kuunganisha na John?
Napokea.
Muunganishe.
Nani ambaye ulikuwa na uhusiano naye jina lake linaanza J J J. J J J. J J J J J J. Naona jina la mume wake John. J J.
Mume wangu anaitwa Wilbard.
Sio huyo. Nataka niachilie sasa hivi neema ya Mungu.
Fanya hivi mikono miwili, fanya hivi mikono miwili. Najua wewe ni mgeni ajili hata unabii. Shika tu mikono yako, fanya hivi kama kuna kitu unapokea. Nataka apewe hiyo hela ambayo amedanganywa muda mrefu sana, ili moyo wake upumzike kidogo, alafu akafanya kitu ambacho anafanya. Fanya hivi. Roho Mtakatifu, naachilia majibu kutoka kwa huyo kaka yake.
Napokea.
Thank you Jesus. Nenda, hakuna shida. Mama, fanya hivi mikono. Nakuombea. Nasikia nikuombee.
Napokea.
Kuna kitu ambacho kinaenda kutokea.
Napokea.
Kitu ambacho kinaenda kutokea ni heshima ambayo umekosa kwa miaka 16.
Ni kweli mtumishi.
Naona miaka 16 ambayo unaburutwa na unapigwa.
Napokea mtumishi.
Haupokei hiyo. Haupokei hiyo. Haupokei hiyo. Naona miaka 16 unapata shida. Lakini Mungu ananiambia muombe kwa sababu kuna heshima yake iko mahali. Na hiyo heshima ndio nataka nifungue sasa hivi ije kwako. Msogeze. Simama hapo. Okay, hapo. Nataka nikuombee upate hela.
Amen.
Maana nimeona mahali ulikuwa unaona hela lakini hujawahi kufaidi pesa. Ila unaona.
Napokea.
Unaona pesa lakini hujawahi kufaidi pesa.
Naona kweli.
Lakini hujawahi kufaidi pesa.
Sijawahi kufaidi.
Mungu anaenda kukupa hela yako mwenyewe.
Napokea.
Mungu anaenda kuachilia pesa yako mwenyewe.
Napokea.
Mungu anaenda kuachilia pesa zako mwenyewe.
Napokea mtumishi.
Karabashakorobosa lekorokosoriririkasaya lusokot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 o.
Yes. Jesus. Oliva.
Naona kibali chako kimeibiwa tarehe 4 siku ya Jumatano, Longido sehemu wanaita Panado.
Ni kweli mtumishi, na umeshawahi kuniambia tena.
Okay. Panado. Kibali chako kiliibiwa Longido sehemu wanaita Panado. Nikaona sehemu hiyo umechukuliwa kibali chako kinafanya kazi kutajirisha mtu, lakini wewe ufaidi hiyo jasho. Mungu ananiambia nirudishe hiyo kibali chako ije kwako ili upate kufaidi wewe mwenyewe, upate kufaidi wewe mwenyewe.
Napokea.
Naona anapokea. Maana ile roho ya hofu inatoka ambayo ilimjaa. Walimchukua kibali, walimchukua kibali, walimchukua kibali, walimchukua kibali. Leo hii narudisha, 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 narudisha kwa jina la Yesu, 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 namrudishia, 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 namrudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leta maji bilika. Unaona inatoka, kuna kitu inatoka. Kuna kitu inatoka ambayo naona kuna hiyo kitu inatoka, na walitaka kumnyonga bila yeye kujua. Kuna roho ilitaka mume wake namuona anaitwa Fogo. Sijui Fogo. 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 Namfungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua dada. Be free right now. Mlete. Hakuna kutumikishwa tena hapa. Namba 7 amekuja.
Yes.
Nimekuja kufungua kabla hujakufa mzima. Chukua kibali chako nenda. Kana Ibrahim. Simama hapa. Mkao kwa wapi?
Nimwacha ameenda kanisani.
Kanisani. Na wewe ukaja kanisani. Wewe unasali hapa?
Hapana.
Unasali wapi?
Nasali Victory.
Victory. Kwa hiyo ameenda Victory, wewe ukaja huko.
Ndio.
Wewe unakufahamu huko?
Nilielekezwa.
Uliagiziwa.
Ndio.
Naona shida iko kwenye mambo ya kiuchumi.
Sawa kabisa.
Na naona pia mke wako sio salama sana. Naona kuna pepo ambayo iko tumboni mara kwa mara.
Sawa kabisa.
Na naona kitu ambacho ilitokea kwenye mkono, naona mkono wako wa kulia, naona kuna kitu ambacho kama mshipa, na huo mshipa ni wa kichawi ambao umewekewa na haujui. Naona mshipa fulani imekuja imebandikwa kitu kama plastiki. Kwa hiyo unapokuwa unashika vitu vinapotea, na umewahi kuwa na vitu vikapotea.
Umewahi kuwa na mapesa, vitu fulani ambavyo umemiliki vikapotea.
Kabisa.
Nikauliza kwa nini, nikaonyeshwa kwenye mkono wa kulia, nikaonyeshwa kuna mshipa wa kichawi ambao umewekwa pembeni ya mkono wako katika ulimwengu wa roho, na kuna kitu kama plastiki ambayo ina vidole, ina kila kitu, lakini uko upande huu tu, upande huu hauna shida, ambao ulikuwa ukishika kitu inateleza, inapotea. Na kuna wakati nani alipata ajali ikapata kurudi tena, na yule mama ambaye alipata ajali na ile kitu ikakaa tumboni mpaka sasa inamsumbua, nataka nimwombee na mkapate kupata namna ya kufanya kwa ajili ya watoto ambao mlikuwa mnalumbana mara nyingine kwa ajili ya watoto, na kuombea mambo yote akapate kunyooka.
Amen.
Fanya hivi mikono yako kama unapokea. Nani mwingine pale?
Ashidoni.
Fanya mikono kama unapokea kitu. Roho Mtakatifu, narejesha vitu vyake kwa sababu nimeshamfungua kwenye ile shida. Narudisha sasa. Nani amekushika hiyo mikono akakuombea? Pendaeli. Pendaeli.
Ape na hapana wewe hapo huko Ngaramtoni juu huko.
Garamtoni juu. Naona mtu anakuombea mikono. Amineli. Ah. Fanya mikono hivi. Nataka niondoe kila kitu, maana kazi yako ni kutoa hela, unapeleka peleka hela na hakuna kitu unapata. Leo nakuombea bure na utaenda kupata bure. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
The demonstration of God's power in this place.
Mwambie jirani acha kutoa hela yako.
Acha kutotoa hela yako.
Kesho kutu. Na neema kubwa sana, maana naona mikono yako vizuri. Unaweza kufanikiwa kaka.
Napokea.
Jitahidi.
Napokea.
Jitahidi.
Napokea.
Lakini kuna vitu unakuwa na vitu moyoni, toa. Nenda katoe.
Amen.
Hata kuhusu mke wako unaanza kuwa na mashaka, lakini hakuna shida. Sawa?
Sawa.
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 Hakuna shida kati yako na mke wako. Mke wako anakupenda sana, tena anakuombea. Yeye ndiye anaomba maombi ambayo anafanya kazi kwako ni ya kwake, sio ya kwako. Na vitu Mungu ananiambia nikuombee.
Asante Baba, napokea Baba,
Mambo ambayo unayatamani yatokee.
napokea Baba, napokea Baba, ndio Baba, napokea,
Naona kuna kitu unataka. Naona kuna hela unataka. Na achilia upako kwenda kupata hiyo hela.
ndio Baba, napokea Baba.
Yesu! Anataka, unajua kila mtu anakuwa na mambo yake.
Yes.
Wewe una hiki, huyu ana hiki, huyu ana hivi.
Mm. Yes.
Mambo hayafanani ya watu.
Kabisa.
Ndio maana nabii anakuwepo ili ajue.
Yes.
Ndio maana ile sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, hiyo uaga kwanza, toba uaga ni mtu mwenyewe. Maana mimi naweza nikamwambia sema hivi, ukasema kumbe hamna uhusiano na hiyo biashara.
Yes.
Ni wewe unajua biashara yako mwenyewe.
Yes, Daddy.
Ni heri tu moyo wako kubali useme Bwana Yesu, kuna 1 2 3. Hakuna shida kubwa katika ulimwengu wa roho. Kitu ambacho kilipitia tu ni vitu fulani, na uko na moyo mzuri wa kiutumishi, lakini ulikutana na watu ambao sio type yako.
Kweli.
Kwa ilikuwa ni shida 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 shida, kubangaiza. Maisha yalikuwa ya kubangaiza. Nikaona utumishi ulikuwa kubangaiza. Nikaona yani mambo yalikuwa ya, lakini Mungu anaenda kukubariki na mwaka huu wa mtu mdogo kwa mtu mkubwa, Mungu anaenda kuwapandisha tena.
Napokea, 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 napokea,
Unaenda kupanda. Unaenda kupanda. Sisikii niombe nini, nasikia tu anaenda kupandisha.
napokea.
Maana naona hakuna shida iliyoko nyumbani, hakuna kubwa, ni kwenye mambo ya fedha, ni kwenye mambo ya huduma, lakini habari ya nani na nani, watoto na nini, hakuna shida. Ni familia ambayo inaona Mungu anakuja katikati yenu kwa sababu ya upendo.